Sasa tuende straight kwenye kile ambacho tumekuandalia kutoka hapa Bongo. Tumepata nafasi ya kipekee kabisa kupiga story na moja kati ya wasanii ambao wametrend sana ever since last week. Huyu ni Conboi ambaye of course tunamfahamu na tumemfahamu zaidi kupitia kundi la OMG, lakini last week alitupostia moja kati ya DMs ambazo alitumiwa na star mkubwa duniani. Namzungumzia Fat Joe, miongoni mwa rappers wakali, miongoni mwa rappers ambao wamewainua wasanii wengi sana wakubwa sasa hivi katika ulimwengu huu wetu ambao wanafahamika worldwide. Na hiyo DM iliandikwa "King, I see you grinding." Sijui unaelewa. Watu wengi sana walikuwa wana shauku kuhusiana na hii DM ambayo imeandikiwa, kwa sababu we all know sio kitu kidogo. Unajua star mkubwa kama Fat Joe, kuna wasanii wangapi wakubwa wanaofanya vizuri duniani, lakini kamuona Conboi na kumwandikia hiyo DM. Sasa si tukaona sio mbaya, hebu tujue ukweli wa hili jambo. Tukaamua kumtafuta Conboi na kuweza kuzungumza naye ili atuweze kutuhakikishia, maana Waswahili kama unavyotujua ndo zetu kidogo, sometimes tunaona kama isije ikawa ni mazingzong. Kwa hiyo tukaona tumtafute Conboi na tupo naye leo kwenye Refresh akitueleza more kuhusiana na hii DM ambayo ameandikiwa, lakini pia tulitaka tuone uhakika. Kwa hivyo kamera yetu ilibidi iende right on site kwenye simu yake ili atuoneshe hii DM ni ya kweli.
Nimekuwa ni mtu ambaye napendelea kushare kazi zangu kwa ma OGs ambao big cats kwenye game tofauti, tuseme Tanzania na hata nje. Ndio maana hata inakuwa response kubwa watu wanaiona kwa hao watu ambao ni wakubwa, kwa sababu ndio watu ambao nimewatarget sana, unajua, kwa sababu ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati nimeachia Till I Die, nahisi kwenye kushare, moja kati ya watu nilioshare nao ni Fat Joe. Kwa hiyo imekuwa ni surprise pia kwangu kunirudia na kuongea vitu vizito kama hivyo na vitu vingine ambavyo ni vizito ambavyo kweli kwa namna moja ama nyingine naweza kusema vinazidi kuniongeza mimi, kunipa motivation ya kufanya zaidi. You know, it's a blessing. It's crazy kwa sababu kumtumia kazi yeye ilikuwa ni jana tu usiku. Yeah, before kumaliza, nilikuwa nimemaliza kazi sababu nina setup ya studio sebleni tunafanya kazi. Kwa hiyo baada ya kumaliza kazi usiku sana hivi nikatamani kushare video yangu ya Till I Die wakati niko online. Kwa hiyo nikashare kwa sababu pia niliona kuna post yake moja hivi ameiposti muda ule ule. Na nilivyomtumia, alafu nikapitia na usingizi nikalala. Kwa hiyo nilivyoshtuka asubuhi, the first thing naona nilikuwa ni notification ya kwake ya Instagram kwamba ndi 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 nini. Kwa hiyo nikaona kwamba wow, it's crazy man, Fat Joe, unajua Joe Crack, huyu Joe Crack nini, unajua Terror Squad na nini, it's a legend. Kwa hiyo nikaingia faster pale na simu yangu ilikuwa almost inazima, lakini ilibidi tu ni screenshot fast nini na niwasiliane nayo on time, kwa sababu pia kwa muda ambao nimeshtuka kule tayari ni usiku ushaingia mwingi sana, unajua. Kwa hiyo hatukuwa na muda mwingi wa kuongea vitu kama hivyo. Yeah, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari mtu kama Fat Joe kuni recognize kwangu ni kitu kikubwa sana. Kijana kama mimi wa kutoka Tanzania, Afrika, sehemu ambayo ni sehemu ndogo, mtu kama Fat Joe kuni recognize sio kitu kidogo. Unajua kwangu it's a blessing. Fat Joe ni legend dunia nzima. Unajua kunisikiliza kazi yangu na ku appreciate na kuona hicho alichokiona kwangu yani ni matumaini makubwa sana. Yani it's a blessing. Napenda kushiriki na watu kwa sababu ni furaha kwangu na najua watu wamefurahi. So yeah man.
Kuna mpango wote sasa, labda pengine mzee wangu, hatuchelewagi sisi kutuma beat. Mipango hiyo ishafanyika
Okay,
au ni mapema sana?
okay. Huwezi kusema ni mapema sana, pia huwezi kusema yani lolote linaweza likatokea, lakini tuombe Mungu kwa sababu ndo kwanza hiyo reaction tumeipata tarehe 25. Unajua ni kitu cha kukiandika hata kwenye diary, unajua. Kwa hiyo tuombe Mungu muendelezo uwe mzuri ili mahusiano yazidi kujengeka vizuri, alafu vitu vifanyike in a big way, unajua, kwa sababu wote ndo tunachokiwazia kwamba Tanzania this, Tanzania that kwenye music. Kwa hiyo yeah man, we need that.
Kwenye wimbo wangu sikuzungumza kitu chochote ambacho msanii wa Marekani anaweza akarelate nacho, lakini nimezungumza vitu ambavyo tunaishi wa Tanzania na ndo dreams za kila mwanadamu. Kwa hiyo nadhani hata Fat Joe alivyosikia amekiona hicho kitu, that's why ameongea vitu ambavyo ameongea, na mpaka sasa hivi tunaendelea like, unajua. Kwa hiyo we have to wake up zaidi hata hivi tunavyoongea, we have to come together, wasanii wote, sio tu wa rap au wa kuimba. Jua we need inabidi tutambulishe kama sisi ni Watanzania na tuna sound. Yani sound ipo, yani mziki upo na tunaufanya kwa level ile vizuri tu, lakini we need knowledge. Knowledge ni kitu muhimu sana.
Also tumepata nafasi ya kupiga story na Quick Rocka. Kama nilivyosema hapo mwanzo, Conboi tumekufahamu kupitia kundi la OMG of course, ambayo earlier on ilikuwa chini ya SMG ya kwake Quick Rocka, then later on mkaja mkatoka. Sasa tulipiga story na Quick Rocka, alizungumza mengi sana. Miongoni mwa vitu alituambia ni kwamba kuna nyimbo nyingi sana za OMG ambazo zimebaki pale Switch. Ila later on pia tulikuja tukazungumza na Young Lunya, probably that was last week, and alizungumza pia na kudai kwamba pia miongoni mwa hizo ngoma kuna kolabo mpaka za wasanii wa nje. Wengi sana wako concerned na kundi la OMG, especially wale mashabiki zenu die hard fans. Wengi wangependa kujua nini ambacho kinafuata sasa katika kundi la OMG, kwa sababu wapo ambao wanaamini kwamba OMG imevunjika na there is no way on earth inaweza ikarudi tena. So you tell us more kuhusiana na hili.
Yeah, siwezi kusema kwa sababu nyimbo, unajua mimi sio Mungu, siwezi kujua what's gonna happen next, lakini tulifanya ngoma vizuri na wasanii tofauti tofauti kama kundi, na pia kuna kazi nyingi tulifanya, lakini kuna vitu vingi tulivipitia kama kundi hapo katikati. That's why vilipelekea sisi kutokufanya, yani hizo kazi kutoka. Na
Kitu gani yani sijaelewa.
okay, kuna vitu vya ki challenge ndogo ndogo ambazo tulizipitia ambazo zilipelekea kutokufanya hizo project na wasanii wa nje. Kuna vitu vingi vinaendelea. Unajua sometime unapofanya kazi na msanii wa nje, kuna vitu vingi ambavyo inabidi uvipitie ili ile kazi iwe public. Sijui umenielewa? Na hivyo vitu pia na sisi tulivipitia. Kwa hiyo ulipofika wakati wa kufanya solo project, tulifanya bila kuhesitate, kufikiria kwamba we have to like kumaliza ile kwanza ndio tufanye hivi. Tulisema kwamba muda umefika wa kufanya like solo project, we have to do that. Kwa ndio maana tukafanya. Lakini panapo majaliwa na najua kila mtu shauku yake kuona like OMG wanasimama. Najua Mwenyezi Mungu akijalia itarudi. Itarudi. Tunafanya hivi kwa sababu tuna malengo na tunajiweka vizuri, tunajiweka sawa, watu wasichukulie negative kabisa. Tunaelewa kabisa kitu tunachokifanya. Kwa hiyo no negativity, tunafanya kazi kama solo project na OMG imesimama kwa sababu we have to do this kwanza, afu tutarudi kama OMG kwa sababu kama ulivyosema tuna nyimbo nyingi already. Kwa hiyo zipo, ni kuziboresha na kuzirelease tu. Kwa hiyo ni mikakati pia, unajua. Kwa hiyo yeah.
Tajia basi wasanii ambao wamefanya nao collab wa nje.
Okay, siwezi kusema kwa sababu I might not be sure kwenye hizo project, lakini ni wapo wasanii ambao wa Nigeria naweza kasema, wa Kenya pia, yeah, na wa Marekani nahisi, yeah.
Lakini Conboi pia ukiachana na hivyo, tungetaka tufahamu pia suala lako la mavazi kidogo limekuwa na utata. Tukizungumzia suala la singlet, unaweza ukawa ndo rais wao eti, eh? Kwa sababu tumeona on couple videos pia ukiwa umevaa singlet nini kwenye interviews, kwenye shows, events mbalimbali tukikutana hapa yenyewe tunazungumza nayo kwenye Refresh pia umetupia singlet. Ni swala la budget inakuwa ni shida ya mavazi, au hilo ndo vazi lako, au kuna siri gani behind wewe na visinglet na vivesti?
Just to make it clear, mimi nguo hazinifanyi nijitafsiri mimi ni nani. Nguo hazinipi thamani kabisa. Kinachonipa thamani ni thoughts zangu na the way ninavyo interact na watu. Kwa hiyo nadhani hicho kitu ambacho ndo watu wanachohitaji sana kukiona kutoka kwangu ndo cha msingi zaidi. Yeah. Na sio dress code na nini, na what matters ni my thoughts and my heart. Yeah, bro. Kabisa.
Hili limekuja baada ya watu kuona na singlet kwenye video kadhaa hivi.
Ndio. Yeah, and it's not a big deal kwa sababu unajua wakati nafanya video nilitaka kuportray kazi yangu ya sanaa na sio the way I'm dressing. The way I'm dressing I define mimi ni mtu aina gani.
The way I look I define mimi ni mtu aina gani, lakini kinachoni define mimi ni mtu aina gani ni akili yangu na the way ninavyojielezea kwa watu. Yeah. Yes, kabisa. Kwa hiyo wanaimuona ni real Conboi, sio mtu ambaye amevalishwa na makava mengine, ni pure Conboi. Yani ni mimi mwenyewe ambaye sina kitu. Je, wakati sina kitu chochote, are they gonna love me? Are you gonna love me if nikiwa sina, si shine kama hivyo wanavyotaka, au sivai hivyo vitu ambavyo vipo? Mimi kama mimi, as me myself, original me, are they gonna love me for me? That's what I'm trying to do. Yeah.
Okay, and it's a wrap for today, my people. Asante sana kwa kutazama Refresh. Ni kushukuru wewe uliochukua muda wako kutazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini pia nikuachie habari njema kutoka mtandao super pekee ya Tanzania wa Vodacom. Sasa hivi hauhitaji tena kusumbuka sijui maswala eti unanunua kifurushi, unapata message 100, sijui bando MB unapata 50, dakika sijui unapata 20. Wakati wewe unahitaji labda dakika zaidi au unahitaji message zaidi au unahitaji MB zaidi. Sasa hivi huhitaji tena kusumbuka huko. Sasa hivi Vodacom wamekuletea Jimixie Bando ambayo inakupa wewe uhuru wa kuchagua kifurushi ambacho unakihitaji, kama ni MB, kama ni SMS, kama ni dakika. Lakini pia inakupatia uhuru mwingine wa kuchagua ni kwa muda gani ambao unahitaji, kama ni siku, ni wiki, ni mwezi. Ila pia unachagua ni kwa kiasi gani, kama unahitaji cha 1000, cha 2000, 5000, 10,000 na kuendelea, ni wewe tu na mfuko wako. Kwa hivyo una uhuru wa kuweza kuchagua ni kifurushi gani unahitaji. Sisi tunasema uwanja ni wako, kifurushi chako, bei yako. Maliza mwenyewe na Jimixie Bando kwa kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama yureli, uchague ya kwako tu, alafu Jimixie Bando. Kumbuka vigezo na masharti kuzingatiwa. Vodacom yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Mega shout out to the man behind the camera, Wabi, bila kusahau main refresh producers CB and Dua Santana, and the main editor wa kipindi hichi Amos. Tukutane tena kesho, same time, same place, right here on Wasafi TV. This is Aaliyah. Refresh, powered by Vodacom.